Afrika, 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 Afrika.
Si kawaida yetu baba, kwani shida nini? Sisi kawaida yetu wakibisha turudie.
Lakini wanasema mmepelekwa sana katika kipindi cha pili.
Sikiliza, Simba ni watoto wetu. Hapo mwanzo Mungu aliiumba Yanga. Tulia, aliiumba Yanga. Akaona si vema Yanga akae peke yake.
Mzee, Mungu aliiumba Yanga.
Aliiumba hapo mwanzo Mungu aliiumba Yanga. Akaona si vema Yanga ikae peke yake. Akaenda kwenye ubavu wake wa kushoto akamtoa Simba ili Simba awe msaidizi wetu. Kwa hiyo sisi tumeonesha kuwa ndio wanaume na asili ya Simba wote ni Yanga. Sema tu bangi, pombe ndo zilisababisha wakajikuta wako timu zingine.
Lakini pia wanasema mwamuzi kuna muda kama ilionekana mchezo umemshindwa hivi, maana alikuwa kuna fea ambazo alikuwa anaona kama vile anafukia hivi.
Na huyu mwamuzi huyu naomba tu msamaha kwa ajili yake. Asamehewe bure kwa sababu alihisi rais hayupo, kwa sababu rais amekuja kimya kimya. Walipojua rais yupo akaona chezeshe kwa haki, na ndio maana umeona.
Kwa ina maana mwanzo alikuwa inaonekana kama vile alikuwa anawabeba Yanga hivi upande mmoja.
Hatujabebwa, Simba ndio wamebebwa. Tumenyimwa penalti hizi mbili, utasema nani kabebwa?
Kuelekea kwenye mchezo wa FA wanawawinda, unawapa neno gani mzee?
Bagende bamugwile nyina wabo. Ibyo ibintu nabakoreye muriya.
Umeniacha kidogo mzee.
Mimi ndo Kigoma mwenyewe. Mimi ni mtoto wa Kigoma, nyumbani kwetu ni Kibondo. Nashusha kombora zote kutoka Kibondo kwenda Kigoma mjini. Kuanzia kesho naondoka.
Wale ni mabingwa watetezi lakini. Wale ni mabingwa watetezi.
Mabingwa wenyewe nimeshakwambia, Simba hamna kitu. Sema tu ni kwa sababu wanatumia jasho na damu ili mradi waonekane bora, kwa sababu wanalinda bilioni 20. Wakifungwa mara mbili mara tatu watadaiwa bilioni 20. Ndio maana wanatumia pesa, wanatumia sijui vitu gani. Kwa hiyo unakuta kwamba virushwa rushwa vingi, vibasha basha vingi, ndio maana wanaonekana bora.
Shukrani mzee wa kazi.